Lakini roho ni rasi. Amen, amen. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa neema yako, tunashukuru kwa upendo wako, tunashukuru zaidi kwa kazi ya Goligota uliyoifanya kwa ajili ya maisha yetu. Tulikuwa tustahili kuitwa watoto wako, lakini kutokana na kazi ya Goligota tumefanyika wana wa Mungu. Neno linasema haijadhihirika bado jinsi tutakavyokuwa. Tutakapodhihirika ile siku, tutakufanana Mungu wetu. Tuko mbele zako Baba, tunakuhitaji sasa kama vile tulivyoahidiana kwamba muda ndio huu umefika. Naomba ulibariki na bariki watu wako kupitia neno lako. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Danieli sura ile yake ya 12. Tunaanza mstari wake wa kwanza hadi ule wa pili. Msomaji wa kwanza asome katika Danieli sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wake wa pili. Danieli 12 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Msomaji wa pili asome katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 10.
Tunaanza na Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko yanasema hivi: katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako, kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu, ataokolewa. 2. Wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi yao kwa uzima wa milele, wengine kwa aibu na kudharauliwa milele. Amen.
Naomba nirudie Kiswahili hiki. Biblia inasema katika hiki Kiswahili kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haujakuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa.
Yeah.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa milele. Wakorinto wa pili sura ile yake ya 5 mstari wa 10.
Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 10, andiko linasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa leo Umesimama kwenye swali, ukifa leo utakwenda wapi? Amen. Ukifa leo utakwenda wapi? Swali hili ni swali la msingi kwa kila mwanadamu, kwa sababu kila mwanadamu amewekewa kifo. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 3, kama utaanza kusoma ule mstari wake wa 17, baada ya Adamu na Eva kuvunja ile agizo ya Mungu na kula lile tunda, Mungu akasema, kwa sababu umekula katika yale matunda naliyokukataza usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, utakula kwa uchungu. Na kwa sababu nalikutoa katika udongo, katika udongo utarudi. Amen.
Amen.
Uwe mchawi, uwe mtaalamu, uwe tajiri, uwe msomi, uwe mwenye cheo cha juu, kufa utakufa. Kufa sio hoja kwa Mungu, lakini hoja kwa Mungu ni kwamba ukifa utakwenda wapi? Nakumbuka katika kitabu cha wokovu au nyimbo za wokovu, ule wimbo wake wa 139, ule ubeti wake wa 4, anasema kuishi kuwa Mkristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu yeyote anawekewa kifo, lakini utakwenda wapi? Baada ya kufa utakwenda wapi? Tunaposoma katika kitabu hichi cha Danieli, mtumishi wa Mungu amefunuliwa katika mambo yatakayokuja. Anasema kwamba wakati huo malaika Mikaeli atasimama. Katika Ufunuo, huyo malaika kazi yake ni kukusanya mabaki au watumishi wote wa Mungu katika pembe nne za dunia, kuwakusanya kwa hukumu ya haki. Biblia inasema kwamba na wale watakaokuwa wameonekana wameandikwa katika kile kitabu cha uzima, hao watu hawatahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi Paulo katika ile barua yake kwa Warumi, ile sura yake ya 12, anasema kwamba hakuna hukumu ya adhabu tena kwa wale walio ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Japokuwa tunaweza tukafa, lakini kama tutakuwa tumekufa ndani ya Yesu, tutakuwa tuko hai. Amen. Tutakuwa tuko wazima. Tutakuwa tunaendelea kuwepo pamoja na Yesu. Watu wengi unapowaambia habari za kufa ni kama vile wanashituka. Hawajui kabisa kwamba yeye atakufa. Na hususani anapokaribia kwenye matanga, anapoona maiti imelazwa mbele yake, ndipo anakumbuka kwamba atakufa. Lakini ni jambo la msingi kujiuliza na kujua kwamba leo Yesu akija nitakwenda wapi? Amen, amen. Utakwenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo kila Mkristo unapaswa kujiuliza. Utakwenda wapi wewe baada ya kufa? Kwa sababu kufa ni haki ya kila mtu. Mungu akamwambia Adamu, kwa sababu umefanya hii na kufa utakufa. Hata kama dunia mzima tunaweza tukakaa tufanye mafungo ya miaka na miaka, tuombie Mungu kwamba atuondolee kifo, hakitoki. Kwa sababu kufa ni haki ya kila mmoja.
Na wala Mungu yeye hasikitiki na kufa. Ni kama vile mtu amekwenda kwenye shamba lake la mahindi, aidha shamba lake la mavuno, anakwenda kuvuna. Mvunaji hasikitiki kwa sababu amejipatia haki yake. Na ndivyo ilivyo na Mungu kwetu. Ninapokufa mimi leo, Mungu hawezi kusikitika. Kinachoweza kumsikitisha Mungu ni wapi ninakwenda. Amen.
Amen.
Wapi utakwenda? Pamoja na huzuni ya mwili, lakini nina faraja neno moja. Wakati Stefano amelazwa ile siku yake ya pili, mimi sikupata nafasi ya kuongea na yeye kwa sababu nilikuwa kazini. Na niliporudi kazini, mama yake alikuja, yeye alitangulia kwenda kumuona Stefano pale hospitali. Alitoka kule hospitali kama mnamo masaa 5 za usiku. Lakini pindi alipokuwa pale hospitali nilimpigia simu tukaongea. Kuna neno moja ambalo linanipa faraja. Wakati Stefano ameulizwa kati yako na Yesu kunaendelea nini? Stefano wiki Yesu. Stefano alimwambia mama yake kwamba inilongishile mtu itochiwa ngama niki Yesu mama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nombaka Yesu eli ane sambo nani sambana yake taleta tatizo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata kama ninatoa machozi, lakini ninapofikiria hili jambo ninajua kwamba siku moja nitakwenda kumuona Stefano.
Amen.
Sasa wewe utakwenda wapi? Amen, amen.
Amen.
Utakwenda wapi? Mbele yetu kuna njia mbili. Mbele yetu tunakokwenda tuna njia mbili. Kuna njia ya uzima wa milele na kuna njia ya mauti ya milele. Na hii yote inatokana na matendo ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Ufunuo ile sura yake ya 12 ukisoma, Bwana Yesu anasema hivi, 22 tafadhali. Ile sura yake 22 na mstari wa 12. Bwana Yesu anasema kwamba tazama naja upesi na ujira wangu u mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake. Wachawi watalipwa mauti ya milele. Wazinzi watalipwa mauti ya milele. Waabudu sanamu watalipwa mauti ya milele. Lakini wale wote wanaomcha Mungu katika kweli watakwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu yangu, dunia tulio nayo imefika ukingoni. Tuko katika siku zetu za mwisho. Ni siku za kila mmoja kujiangalia, siku za kila mmoja kurekebisha matendo yake. Kifo kinatokea ghafla. Stefano ameugua wiki moja tu. Alianza Jumamosi, lakini kufika Jumapili Stefano akawa ametoweka. Na kuna wengine hawawezi kuugua hata wiki nzima. Kuna wengine wanaanzia asubuhi na jioni wanakwenda. Lakini la msingi, Mkristo mwenzangu, utakwenda wapi? Amen, amen. Bwana Yesu akatoa mfano katika Injili ya Mathayo ile sura yake ya 25. Anasema kwamba walikuwepo wanawali 10, wamoja wao wenye busara na wengine wapumbavu. Hawa wote walikuwa kwenye kundi moja, walikuwa wanasali pamoja, walikuwa wanacheza pamoja, walikuwa wanatoa mali zao kwa kanisa pamoja, walikuwa wanahudumia wageni pamoja, lakini kumbi kati yao kuna wamoja waerevu na wengine wapumbavu. Halo. Ni lazima ujiangalie wewe uko kwenye kundi gani. Isikusumbue kwa sababu unahubiri vizuri eti kwamba wewe unakwenda mbinguni. Usikusumbue kwa sababu unaombea wagonjwa na wakapona eti utakwenda mbinguni. Kitakachotupeleka mbinguni ni matendo ya haki.
Mtu ambaye amesimama katika nyayo za Yesu Kristo, huyu ndiye anakwenda mbinguni. Haijalishi hauna cheo kanisani, unakaa nyuma huko na yawezekana unadharauliwa. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu ule wa 157 kama sijakosea, anasema kama nikifanywa takataka, hata kama nikifanywa kuwa takataka, lakini inanipasa kumpendeza Mungu. Amen, amen. Maisha yetu tunadharauliwa. Maisha yetu tunaonekana kwamba sisi hatufai. Lakini je, utakwenda wapi? Utakwenda wapi ndugu yangu? Katika Wagalatia sura ile yake ya 5 mstari wa 19, tuyaone matendo yatakayotupeleka motoni. Wagalatia 5:19 hadi 21.
Wagalatia 5:19 hadi 21, maandiko yanasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia,
Katika hayo nawaambia mapema watu wa Mungu, kama nilivyokwisha kuwaambia,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawata urithi ufalme wa Mungu.
watendao mambo kama hayo hawataingia mbinguni. Amen, amen.
Amen.
Wachawi hawaendi mbinguni. Jamii yetu imeharibika sana na uchawi. Jamii yetu imeharibika sana na mambo ya kuigaiga. Biblia inasema kwamba na mambo yafananayo na hayo hayatatupa sisi nafasi ya kwenda mbinguni.
Yeah.
Hayawezi kukufanya wewe ukubaliwe machoni pa Mungu, hata kama ungekuwa mchungaji. Wachungaji wengi leo wamezoa sana, wamekuwa wachawi. Bwana tuhurumie sana. Tunakuwa hapa tunamenyana juu ya kupata cheo, tunamenyana, tunasengenyana, wengine tunatiana sumu, wengine tunafanya hiki na kile. Lakini tungeweza kugombana katika njia ya kwenda mbinguni. Nani atakwenda? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Usigombane kwa sababu ya cheo. Cheo hakitatupeleka popote. Halo. Utakwenda wapi? Mwenzetu ametangulia, Stefano amekwenda. Amesema kati yangu na Yesu hakuna tatizo. Ninakwenda mbingu. Je, wewe utakwenda wapi? Najua miili yetu ina huzuni, lakini tungehuzunika sote katika njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia matendo yako ndugu yangu Mkristo. Angalia jinsi unavyoenenda. Biblia inasema kwamba kuna njia inayoonekana machoni pa watu kuwa ni sawa, lakini kumbi mwisho wa hiyo njia ni mauti ya milele. Umesimama kwenye njia gani? Nimekuambia kwamba mbele yetu kuna njia mbili. Wewe unasimama kwenye njia gani? Angalia sana njia unayoienenda. Yule anayejisikia kwamba amesimama, Paulo anasema hivi, kila anayejizania kuwa amesimama na angalie asije akaanguka. Umesimama muda mrefu katika njia ya uchawi, lakini utakwenda motoni. Biblia hapa inahakikisha kwamba na wachawi wote sehemu yao ni wapi?
Katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Muda huu nimejifunza mambo mengi sana. Nimeambiwa vya kutosha na watu. Halo. Nimeambiwa mambo mengi sana na watu. Mashauri yalikuwa mengi sana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Hata Mungu hawezi kufanya, haiwezekani. Inakupaswa ufanye kitu. Nikasema ninachokijua mimi ni kwamba Mungu alitoa na tena ametoa. Jina la Bwana na libarikiwe. Pengine wewe utakwenda tofauti na maagizo ya Mungu kwa sababu eti umefiwa. Ndugu yangu, na wewe unayebaki utakufa. Lakini la kujiuliza, utakwenda wapi? Utakwenda wapi ndugu? Utakwenda wapi? Ndilo jambo la msingi. Najua umeshafanya kazi nyingi sana kanisani. Umekuwa mtoaji mzuri sana kanisani. Umekuwa mhudumu mzuri sana kanisani. Lakini utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Wakati Bwana Yesu atakapokuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake, wewe utalipwa nini? Utalipwa nini? Wakristo tumeharibika sana na umbea. Tumeharibika sana na uchonganishi. Tumeharibika sana na uongo. Biblia inasema katika Ufunuo kwamba na wahongo wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Linda sana ulimi wako. Linda sana ulimi wako, maana hapo ndipo palipo chemchemi ya uzima. Linda ulimi wako. Usije ukaenda tofauti kwa sababu eti umefiwa. Na kuambia kwamba hata wewe ulipo uko maiti. Tusitishwe na kifo. Tusihangaike na kifo. Tuhangaike sasa na maisha yetu ya baadaye, tutakwenda wapi? Amen. Katika Mathayo 25 mstari wa 41 hadi 46.
Soma Mathayo 25
41 hadi 46.
41 hadi
Na sita.
46. Andiko linasema hivi: Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. 42. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ni maneno yatakayoongelewa siku ya hukumu. Wakati Bwana Yesu, kama ilivyosema katika Danieli, atakapowafufua watu wote waliokufa na walio hai watabadilishwa. Watu wote watasimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu, na matendo ya kila mmoja yatafuatana naye. Yesu anawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto kwamba mimi nilikuwa na njaa, hamkuweza kunipa chakula. Nilikuwa uchi, hamkuweza kunivika. Nalikuwa mgonjwa, hamkuweza kwenda kunitazama. Ndipo wao watamuuliza, ni lini Bwana tulikuona wewe ni mgonjwa, wewe una njaa, wewe hauna mavazi, wewe una matatizo Na tusiende kukuhudumia. Yesu atasema, kadri hamkuweza kumtendea mmojawapo wa wadogo hawa wa Wakristo wenzenu, mayatima na wajane, hamkuweza kuwatendea, mlikosa kunitendea mimi. Na hivyo ninyi ondokeni, nendeni katika ule moto wa milele aliowekewa shetani na malaika zake. Amen, amen. Utakwenda wapi? Matendo ya kila mmoja yatafuatana na yeye. Siku moja nilisema hivi kwamba hukumu ya Mungu itakuwa ya haki. Kwa nini hukumu ya Mungu itakuwa ya haki? Atakusanya watasa wote ambao hawana watoto. Atawatenganisha makundi mawili. Wale waliosimama ndani ya neno la Mungu pamoja na mateso ya utasa na wakaenda mbinguni, na wale walioanguka. Hebu toa majibu. Hautakuwa na cha kujitetea, kwa sababu Yesu atasema wewe ulikuwa tasa na Shaona alikuwa tasa, lakini Shaona akashikamana na neno la Mungu, wewe ukakwenda motoni. Kwa hiyo hautakuwa na cha kujitetea. Hukumu ya Mungu, ndugu yangu, ni hukumu ya haki, kwa sababu Mungu anayaona matendo yako. Utamficha mchungaji, utamficha Mkristo mwenzako, lakini unachotembea katika dunia hii, hapo popote unapotembea ni jicho la Mungu linatoa ripoti kwa Mungu. Amen, amen. Nyumba unayolalia inatoa ripoti kwa Mungu. Shuka unayoifunika inatoa ripoti kwa Mungu ya matendo yako yote. Haijalishi umetuficha, sio kitu, lakini Mungu anakuona. Unachokifanya kila siku Mungu anakiona. Jambo la msingi tu ni kujiuliza, ukifa leo utakwenda wapi? Utakwenda wapi ndugu Mkristo? Kazi nyingi umefanya kanisani. Katika Mathayo ile sura yake ya 7 mstari wa 20, Biblia inasema kwamba wengi watakuja siku ile watasema, nilitoa pepo kwa jina lako, nilikuwa mchungaji, nilikuwa nabii, nilikuwa mwinjilisti, niliwalisha wageni, mimi ndio nilikuwa akina mama. Lakini Yesu atasema sikujui. Yesu atakwambia sikujui. Kwa nini haujulikani? Ni kwa sababu ya matendo yako. Matendo ya kila mmoja yako dhahiri mbele za Mungu. Wakorintho wa pili ile sura yake ya 5 mstari wa 10 anasema kwamba maana inatupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za Mungu, na Mungu atatulipa kutokana na matendo tuliyofanya katika mwili. Siku hizi inazunguka injili kwamba Mungu hajali mwili, Mungu haoni mwili, Mungu sijui nini. Lakini kama ukisoma Biblia katika amri zote 10, hakuna amri iliyotiliwa roho. Mlishaiona? Usiibe, mwili ndio naiba. Usizini, mwili ndio nazini. Usiue, mwili ndio nauana. Sasa kama Mungu hajali mwili, kwa nini amri zote 10 zimewekewa juu ya mwili? Kwa hiyo unayoyatenda katika mwili ndiyo yatakayokupeleka katika moto wa milele.